Nikikutangazia kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia moja kwa moja kutoka mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiawere. Tumekuandalia mengi, lakini sikiliza yale yaliyogonga vichwa vya habari. Waasi wa M23 wapora kituo kia afya kia Kanyabayonga. Idadi ya watu waliofariki nchini Kenya kutokana na maandamano yafika watu zaidi ya 20 kufariki na wengine 361 kujeruhiwa vikali. Naam, ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia katika matangazo yetu ya MTV, tukutangazia moja kwa moja kutoka mji wa Goma.
MTV, taarifa ya habari.
Na hatimaye ndio habari zenyewe Kanyabayonga. Waasi wa M23 wamepora kituo kia afya cha Kanyabayonga na huko wamepora vitu vingi vya thamani ikiwemo dawa na vitu vingine. Kwa muda mchache tumezungumza na mkaaji mmoja wa Kanyabayonga ambaye amehifadhi jina lake.
Katika mji wa Kanyabayonga kabisa kumekuwa uporaji wa M23, waliweza kuingia ndani ya kituo chetu cha Centre de Sante ya Kanyabayonga, na hapo waliweza kubeba vitu vya maana sana ambavyo vilikuwa ndani ya kituo hicho, vitu kama vile kompyuta, pia waliweza kubeba mamashine, waliweza kubeba maimprimante, wakaweza kupora pia madawa na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vya thamani sana ndani ya kituo hiki.
Wakati huo wakaaji wanaishije huko Kanyabayonga ikiwa sasa M23 inaendelea kuwanyanyasa na kupora mali ya raia?
Kwa wakati huu watu wa Kanyabayonga wanakosa waseme nini, sababu hawana cha kusema. Wakiweza kusema tayari wataweza kuwakata vichwa. Kwa hiyo wakaaji wanaishi tu na hofu wakiwa kimya ndani ya mji wa Kanyabayonga.
Hali ikoje kwa sasa?
Kwa sasa hali ni nzuri kidogo, watu wanajitembeza, wamoja wanapima kuenda shambani wakihofia maisha yao ndani ya mji wa Kanyabayonga.
Upande mwingine, wasiwasi yaendelea kuripotiwa katika mji mdogo wa Kasehe, wakati mapema ya leo milio ya risasi ilirindima, lakini ni kugumu kufahamu nani anadhibiti kijiji hikyo. Tumezungumza na mkaji mmoja ambaye yuko ufichoni na amehifadhi jina lake.
Tangu jana mapambano iliweza ikizuka kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwenye maeneo ya Kase na Lukuka Mauka, na ni eneo ambayo tunapatikana kwa kilomita 5 na mji wa Kase, lakini bomu 6 zimeweza zikaangukia ndani ya mji wa Kase hii siku ya jana, wakati hizo bomu zimeweza zikiharibu nyumba fulani fulani za wakaaji, na kuna habari zingine zinasemekana kwamba tayari kuna wale ambao ni wananchi wawili ambao waliweza kujeruhiwa na risasi ambazo zimeweza zikitupwa huko na kule, na hatujui kama ni kati ya FARDC ama ya waasi wa M23. Lakini hii siku ya leo hatujajua kwa nani ndiye anadhibiti kwa kikamilifu mji wa Kase, sababu na sisi sote tumeweza tukijipenyeza kwenye bonde za mji wa Kase kufuatana kuogopa bomu ambazo zinaenda zikitupwa huko na kule. Na wakati imetimu saa 7, kwa majira saa 7 tumesikia tena, tumeweza kusikiliza tena milio ya risasi ikisikika kwenye maeneo ya pembeni ya mji wa Kase, na hatujui kama nini ambayo itatokea kwa sasa.
Jeshi la Kongo liko wapi?
Jeshi la Kongo zaidi sana linabaki zinasikia mji wa Alimbongo, Matembe, na ni miji ambayo inapatikana kwenye barabara ambazo zinakuwa kwa kilomita zaidi 7 na mji wa Kase.
Na kwa sasa mji wa Kase unadhibitiwa na watu gani?
Mpaka sasa sijapana jibu kamilifu, sababu niliweza nikiondoka na nikiweza kuenda kwenye bonde jana hii wakati bomu zilikuwa nyingi, asiyajua kama ni FARDC ndio natala mji wa Kase ama M23, sababu tuliweza kuogopa bomu ambazo zilikuwa zikitupwa ndani ya mji huo. Lakini najua kwa dakika chache hivi tu tutajua urefu kama nani kwa kikamilifu anadhibiti mji huo.
Naam, ilikuwa ni mkaaji mmoja wa Kasehe ambaye alihifadhi jina lake akiwa ufichoni na hapa akituelezea namna hali ilivyo eneo hilo. Na baada ya taarifa kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuelekee huko Kenya, wakati idadi ya watu waliofariki nchini Kenya kutokana na maandamano ya wiki iliyopita imefika zaidi ya watu 24 na wengine 361 kujeruhiwa vikali.
Kulingana na shirika la Amnesty International yasema kwamba watu hao walipigwa risasi na wengine kuchomwa visu. Denis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya na ripoti zaidi.
Kulingana na shirika hilo la kiraia la Amnesty International, kufikia jana jioni lilipokea ripoti ya vifo 24 vilivyotokana na maandamano ya wiki jana ya kupinga mswada wa fedha, likiongeza kuwa miongoni mwa waliofariki ni mtoto wa umri wa miaka 12 aliyetambulika kwa jina Kennedy Onyango. Zaidi ya hayo, watu 361 wamejeruhiwa, 627 wamekamatwa na utekaji nyara wa watu 32 umefanyika tangu mwanzo wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Shirika hilo hata hivyo limelaani matumizi ya nguvu kupita kiasi ya polisi dhidi ya waandamanaji na waandishi wa habari.
Action, not a state-led national conversation that will restore this generation's faith in the Kenyan state. It will bring back confidence in our constitution and governance institutions. It will create a nation that is united and driven by our constitutional values.
Wakati wa kikao na wanahabari Jumapili, Rais William Ruto alisema kuwa atahakikisha hakuna jeshi la polisi linalotumiwa dhidi ya waandamanaji wa amani. Rais pia alieleza nia ya kuzungumza na vijana ili kutafuta njia bora ya kuliendesha taifa.
First, the Kenya Defence Forces will not be on the street. They only come as a last resort. If the demonstrations will be peaceful, I promise you the police will be there to protect the demonstrators. But the police will also be there to make sure that the criminals, the fellows who come to burn offices, the fellows who come to loot property, will also be dealt with. That is my commitment. We must all operate within the law, and that is what it is.
Licha ya mazungumzo na makundi mbalimbali ambayo rais amekuwa akiendesha kuanzia Ijumaa wiki jana alipokutana na viongozi wa kidini na kuzungumza na vyombo vya habari Jumapili, vijana kwenye mitandao bado wanasisitiza kuandamana kesho kwa kuhisi kuwa masuala yao bado hayajashughulikiwa. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Na
Fata MTV kutokea mjini Goma.
ilikuwa ni ripoti yake Denis Chisaka, mwandishi wetu habari kutoka Nairobi, Kenya. Baada ya taarifa kutoka nchini Kenya, tuelekee nchini Tanzania. Wakati wavuvi katika ziwa Tanganyika mkoani Kigoma wameomba serikali kutimiza ahadi ya kutoa vifaranga na vizimba vya kutosha ili kufanya ufugaji katika ziwa Tanganyika baada ya kupumzishwa shughuli za uvuvi kwa kipindi cha miezi mitatu na kusababisha wavuvi wengi kukosa ajira kwa sasa, ikiwa ni takriban ya mwezi mmoja na nusu tangu ziwa Tanganyika kupumzishwa. Na kwa sasa wavuvi wanadai ahadi ya serikali ya kutoa vivimba na vifaranga hadi sasa haijaelekezwa, huku hali zao za kiuchumi zikizidi kuwa mbaya na kuomba ahadi hiyo itimizwe ili kuwa na kazi za kufanya.
Serikali imeleta vizimba na watu wameviona, na tayari wale ambao wanufaika waliomba wote walitajwa majina, lakini pia wote walishapelekwa kwenye semina mbalimbali. Lakini changamoto ni moja tu, na hili sijui ni shida ni nini. Imeonekana tatizo kubwa ni vifaranga, uzalishaji wa vifaranga bado, kwa sababu tunaangalia pale TAFIRI kuna vizimba viko pale na watu ndio wanaangalia kulingana na uhalisia. Kweli watu wamefurahi, lakini na wao walihitaji wafurahi zaidi baada ya kuwa na wao wale wanufaika nao vizimba hata vile kwenye maji, na kama walivyoahidi miezi sita ndio watu wataanza kuvuna, basi nao waanze kuvuna.
Sasa hivi maisha ni magumu, watu wengi wamejikita kwenye vibarua vya kutumia nguvu. Vijana wengi sana wanashinda wanachimba mitaro, wengine wameenda kwenye kazi za ujenzi. Kwa hiyo na watu wengi wamekimbia, wameenda vijijini, wengine wamehama mikoa, wameenda Ziwa Victoria kutafuta maisha. Hapa hali sasa hivi sio nzuri. Wazalishe vifaranga kwa wingi, waongeze, watoe tenda kwa wataalamu, wazalishe vifaranga vingi ili vizimba vingie maji kwa wakati.
Wataalamu wa ufugaji wa samaki kutoka taasisi ya utafiti wa uvuvi Tanzania TAFIRI mkoa wa Kigoma, Ismail Mwapina amewasisitiza wavuvi kujikita katika ufugaji wa vizimba na kujitegemea ili kujikwamua kiuchumi na kuongeza tija katika ufugaji wa mazao ya uvuvi.
Na kwa teknolojia sasa hivi tunahimiza sana wananchi wafuge kwa kutumia vizimba, kwa sababu kwenye vizimba ndio sehemu ambapo unaweka samaki wako, gharama inakuwa ni ndogo sana katika kuendesha, gharama inakuwa mwanzo tu katika kuanzisha pale ufugaji wa samaki. Na miongoni mwa faida kubwa sana za ufugaji wa samaki, cha kwanza ni utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tunashauri kwamba katika ufugaji wa samaki kwenye mabwawa pamoja na vizimba, unashauriwa utumie miezi 6 hadi 8 uweze kuwavuna samaki wako. Kwa sasa kuna fursa hii ambayo serikali inaitoa kunako swala zima la vizimba, basi ni vizuri zaidi tukaona wataalamu ili wakatushauri namna bora kuweza kufuga samaki. Kwa sasa wote kwa pamoja tukijikita katika vizimba vya samaki, Mwisho wa siku itasaidia sasa kuwa na upatikanaji wa samaki mkubwa na kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja.
Tukisalia nchini Tanzania, licha ya kuwa mkoa ya Kigoma kuwa karibu na ziwa Tanganyika, bado hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa mwambao ya ziwa hilo hauridhishi. Wanawake katika kijiji cha Kalalangabo, kata ya Ziwani, halmashauri ya wilaya ya Kigoma, mkoa wa Kigoma, wamelalamikia kukosa huduma ya maji safi na salama, na kwamba hali hiyo imepelekea mgogoro wa ndoa zao baada ya wenza wa ndoa kuwatuhumu kufanya usafi wa mwili na mavazi. Taarifa kamili naye Trifon Odas, mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania.
Kilio cha wananchi wa kijiji cha Kararangabo kata Ziwani halmashauri ya wilaya Kigoma mwambao mwa ziwa Tanganyika kitakuisha mara baada ya kukamilika kwa uboreshaji wa chanzo kidogo cha maji katika eneo la Kibirizi, ambapo unafanyika uwekezaji wa pampu ya kusukuma maji kutoka chanzo kikuu cha maji cha Amani Beach na kuingia katika tenki la lita 150,000 ambalo litasambaza maji kijijini humo.
Wakina mama, yeyote aliyekuwa ni mchafu sasa kwa ajili ya ukosefu wa maji aanze kuoga. Wakina baba walikuwa wanadususa kwamba sisi tunanuka sasa kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa maji. Kila mama na kila mama ambaye ana baba, baba ataenjoy.
Kwa maana ilikuwa inatugharimu tuamke saa 10 usiku tuende mabombani kusubiri maji. Na unaweza kuamka hiyo saa 10 inafikia hatua mpaka saa 1 maji hajatoka. Kwa hiyo ilikuwa inatupotezea muda mrefu.
Sisi wanaume tunapohitaji maji ya kuoga yanakosekana. Wakina mama wao wenyewe wakawa wanakosa maji ya kuoga, ikapelekea ikatokea kauli ya sisi wanamume kwamba sasa wanawake zetu wanakuwa wanatoa harufu kwa ukosefu wa maji.
Kulingana na taarifa ya ujenzi wa chanzo hicho, kwa sasa kazi hiyo imefikia 80%, lakini tayari wananchi wa kijiji hicho wameonyesha imani kubwa kwa mkurugenzi wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira manispaa Kigoma Ujiji mkoani Kigoma KUWASA, hasa baada ya wao wenyewe kutembelea eneo la chanzo na kujionea kazi inayoendelea.
Kijiji cha Karangabo kina zaidi ya wakazi 2200 na adha ya maji Karangabo ni kubwa sana, na kimsingi Karangabo iko katika jiografia ya milima pia. Kwa hiyo upatikanaji wa maji imekuwa ni watu kutumia maji sana ya ziwa, lakini pia ya makorongo. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tayari mradi huu umekwenda kufanyika, kiukweli wananchi wanafurahi na wanashangilia sana.
Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira manispaa Kigoma Ujiji KUWASA Poas Kilangi amesema baada ya mamlaka hiyo kupokea kilio cha wananchi hao, ofisi yake ilitenga shilingi milioni 160 za mapato ya ndani kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa huduma maji kwa wakazi wa kijiji cha Kararangabo.
Maji haya tunayoyaona sasa hivi yanayoingia katika hili tenki ambalo tumelijenga yanatoka kwenye chanzo cha Amani Beach, na kama nilivyotangulia kusema, chanzo kile cha Amani Beach ni kikubwa, kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 42 kwa siku. Yamefika hapa na hapa tumejenga booster station kubwa itakayoweza sasa kusukuma sasa kuyapeleka katika tenki lililoko pale Mlima wa Alada. Nitawaomba wananchi wa Karangabo wasiyafate maji mbali, bali maji yawafate majumbani mwao. Tutawafungia maji majumbani ili wakiamka tu wanateka kila mtu kwenye nyumba yake.
Ni ripoti kutoka hapa mkoani Kigoma nchini Tanzania. Mimi ni Tryphon Odas.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Trifon Odas, mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania. Naam, ni kwa habari hiyo kutoka Tanzania ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanasikika kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Germain Hassan Kiawere, kwaherini.